Hebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you so much. Thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale YouTube. Najua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo jamani. And thank you for the support ambao mlikuwa mmefanya pale, mmetuwezesha tumefika Uganda. Niko Uganda, director, sijui kama unaweza mulika mulika. Hizi ni mawe ambazo zinapatikana hapa Uganda. Leo haturekodi na kamera, tunarekodi na simu, maanake tumeambiwa iko restricted kurekodi na kamera. So guys, huko nyuma niko na director wangu leo anaitwa Ripi Paul. I think you know him very well. Ni best yangu. Fikeni pale kwa channel yake, mwensure mmesubscribe. So guys, vile ambavyo mnajua tuko kwa ile shughuli ya kutafuta mwanawe Debra ambaye alikuwa ameuzwa hapa Uganda. Tuko na Debra, tuko na Churchill na tuko na yule afisa. So ladies and gentlemen, before that ningependa kuambia kwamba wakati ambapo tulikuwa tunasafiri kwenda Uganda tulipata ajali, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia. Wakati tulikuwa tunaendesha gari, kuna kitu ilifanyika, sijui kama mnaweza ona. Tulipatana na fisi ama hyena kwa barabara, ikapigwa, hatujui penye ilitokea, ikapigwa ikaanguka hapa. Unaweza ona hii windscreen imepasuka vibaya sana ladies and gentlemen, na hii ni gari ambayo ni private tulikuwa tumehaya. Ilipasuka vibaya kabisa. Direct umeonyesha hapo vile imepasuka. Na ile huko yani ilipigwa ikakuja ikaangukia hapa ladies and gentlemen, but we thank God we are all safe. So huko chini kama kawaida niko na afisa, niko na Debra na niko na Churchill. It seems like Churchill ameponywa na yule daktari. So daktari yule mmoja si mtu wa kuchezea. So naomba tuteremke. Afisa, mambo vipi? Salimia watu, wewe ndio umetuleta hapa bana.
Hope kila mtu ako fiti. Tumemanage kuingia Uganda. Kila mtu alikuwa anataka kujua mtoto wa Debra ako wapi nini, so leo tumekuja huku kwa Debra pale ndio at least apate mtoto wake, sababu hiyo ndio ilikuwa ombi ya kila mtu. So leo tuko hapa of which kuna mambo kadhaa ilitokea tu kwa barabara, lakini Mungu alikuwa tu mbele yetu. Mungu alituokoa. Tulipata accident but Mungu naye ni nani? Si wanga tunaabudu Mungu, wanga mambo na ushetani hiyo wanga hatu
Hayatufikii.
Yeah.
So hapa niko na Churchill. Churchill, vipi bro?
Niko fiti. Lakini I hope mambo yataendelea vizuri juu tumefika hapa. Na unajua tukifika huku tuko na matumaini sana. Kama bibi yangu Debbie hapa ako na wasiwasi sana, lakini mengi tunaachia Mungu.
Ni kweli bro. Debra, amko salimia mafans.
Saseni wa hope mko poa. As you can see niko in a mixture of anxiety, happiness, juu hata sijui, I don't know hiyo reaction naweza iita aje juu I'm going to meet my baby. Though at nini mara ya kwanza nilikuwa nimeshtuka ile yenye hii ya accident karibu hiyo, yani venye ili happen. We nikaa tuliona kifo na macho. But glory to God ilikuwa successful. Tumefika UG. Yeah, hizo nini yote hata hii nini yangu venye waliniwekea ijakuwa kizuizi kwangu kufika huku. So somehow niko happy juu naenda kureunite with my baby.
Badha ile kitu bado iko hapo hivi, I think you can see it.
Iko.
Bado haijatolewa. We are so happy tuko na mwenye anatuongoza.
Haijanizuia kufika.
Hebu asalimie.
Nashukuru sana kwa sababu wageni wangu wamefika salama na wako wote salama. Na nilikuwa nashukuru Mungu vile wamefika salama.
So guys, huyo ndo anatuongoza hapa, ndo atupeleke pale ambapo tutaenda kupata mtoto. So tunatumai ya kwamba mambo yote yatakuwa ni fresh tena zaidi. We, kumbe hii place pia iko green. Hello. Eh, huyu hataki kuona watu. Tunaenda aje? Hivi?
Unafikirianga ni Kenya peke yake inakaa green green.
Hey, Uganda pia ni green. Uganda ni green. Alafu pia Lifestyle ya huko si tofauti, si haina tofauti kubwa sana na ya Kenya.
Nikwambie mateso imenipeleka mbali mtoto wenyewe.
Director, unaweza tangulia mbele?
Nimetembea.
Ama nataka leo nichukue kisogo watu waende kunicheka. Unajua watu hawajuangi kisogo yangu.
Nikwambie masaibu imenitembeza. Imenitembeza mbali kabisa. Ni sikuwahi fikiria nitafika Uganda. Sikuwahi kabisa.
Director. Hii afisa ulisema hii place inaitwaje?
Wewe tuko kwa mtoto tu.
Eh? Ulisema hii place inaitwaje? Hebu angalia hiyo nyumba vile lifestyle hapa ni noma. Naona mlango imeangalia wapi? Mlango imeangalia the other side eh? Ya juu. Na ingekuwa ni sisi kule kwetu, mlango inaangalianga chini. Hapo inaangalia opposite. Eh? Director, hii kitu ikikusumbua unafinya hivi ndio ina focus sawa? Debra. Finally.
Kama si ile holy water tulikuwa nao kwa Ah, wewe nakwambia nasikia ni kama unaona ile mixture ya anxiety.
Leo utakula unaone.
Yani sijui haki mtoto wangu. Yeah, I'm super excited.
Afisa, umeacha barua ama uko nayo? Na ile kitabu iko wapi? Umekuja nayo? Eh? Tusiletewe noma, lakini afisa yuko hapa sisi sasa. Hatufai kushtuka sana. Ama vipi director?
Alishatangulia huko. Yeah.
Alikuwa ashafika. So Chachi, unataka kutoroka bro?
Ah,
Hii design unatembea kwenda nyuma eh?
Siwezi toroka kwa kuwa unajua mtoto ni wetu na tunamtaka at least akuje nyumbani ndio hata Debbie asikie mzuri na pia mi nitaweza kuhisi mzuri.
Lakini last time ulikuwa unasema ya kwamba mtoto wewe ndo ulimuiba. Kwani ulikuwa umewekewa nini bro? Ulikuwa unaongea vitu jielewi.
Siwezi jua mpaka sasa. Mpaka saa hii ule daktari nimekuwa nikiongea naye na ameniambia mambo hayo yatakuja kutatuliwa. Na nafurahia cause at least na feel ile pain yenye Debbie amekuwa akifeel yenye in which mimi sijakuwa nayo.
Nilikuwa nafikiria wa Uganda wanaongea kizungu bana. Kumbe ni kaa sisi tu.
Wanaongea kizungu.
Kasese, hii ni boda ya Kenya na Uganda, si ndio? Lakini hapa ndani sasa, hapa si ni Uganda.
Iko ndani,
Lakini nasikia kuna wenye hawaongei Tofauti na
boda iko mbali.
Eh?
Chenye
Kuna wenye wanaongea lugha tofauti na sisi.
Chenye kinafanya Kuna some places unapata kuna Wakenya walikuja kununua huku, Watanzania, so unapata wamechanganyikana.
Lugha ni tofauti sana. Lifestyle. Nimeona mtoto hapa, inaweza kuwa ni mtoto wa Debra. Director. Kwa wenyewe, kwa wenyewe, kwa wenyewe. Nimeona mtoto nikafikiri ni wa Debra. Unajua nilikuwa nimeona picha. Mabati ni fiti. No.
Kwani hizi nyumba zinakaa aje? Hizo nyumba zinakaa aje?
Hii ni lifestyle ya wa Uganda. Lifestyle kila nini wako na different way of living. Ona kuku ya huko vile inakaa different. Si kama Kenya.
Wallahi.
Kuku anakaa tofauti sana. Wah. Hii ni lugha gani sasa wanaongea? Ni Kiuji ama ni kuna Kiuganda ama ina sound kama Kiluhya?
Inakaribiana lakini sio hiyo.
Inakaribiana Kiluhya. Wewe, walai angalia huko. Walai haki ya hao watu wanaishi a very different life. Milango, unajua kitu inanishtua? Milango inaangalia hii side.
Angalia juu manze, mvua ikinyesha inaingia ndani. Ama hii mvua huko inatoka chini. Mvua huko inatoka chini ama inakuwaje?
Mimi nashindwa. Milango haki iko opposite na kwetu kabisa. So ndo maana at least mtoto wa Debra amefanya nika explore.
Hata mimi sikuwa
Na explore world.
Ha? Ya Mungu.
Ray.
Unanichachia
Najua nataka kuonekana. Hebu nikushike kidogo. Nawaambie tuko wapi.
Guys manze. Leo hadi mimi kama nimekuja tu lakini at least kuna furaha tunaenda kuna mtoto wa Debra. Sasa tuende tufikie manze, tujue inakuaje manze.
Juu mwenye manze, hii ni furaha leo. Leo naenda kula, naenda kumfanyia birthday hadi kama tujako na miaka. By the way, leo naenda kumfanyia birthday ya miaka ngapi?
Hiyo ina welcoming home.
Ndio hiyo sasa, hiyo lazima tumpige tu.
Prodigal son.
Wallahi. Buda buda. Churchill. Manze, Churchill wako na nguvu bro. Bro, nilikusaidia sana manze.
Yeah, asante baba. Unajua ukinisaidia kuna pia wewe kuna vile tu nitakufanyia. Unaona?
Haina kama maneno bro. Hiyo.
Usaidizi na ni ya huku duniani na malipo ni ya papa tu hapa duniani.
Hapa hapa duniani. Sasa jaribu kutembea haraka tufikie maofisa.
Welcome to Uganda.
Guys, tembea haraka bana, unajua tuna nini bana, unajua si ulisikia walikataza kurekodi na kamera. Wallahi unaona hizi mamilima wallahi. Sijui kama unaweza izoom uone mamilima bro. Sijui kama unaweza izoom.
Watu wako mbali mbali hapa.
Naona ma
Kuna mamawe huku.
Alafu venye wameorganize mamawe.
Mawe ndo fence.
Kitu anani surprise hapa, wametengeneza mawe ndo wanatumia kama fence.
Mawe ndo fence.
So guys, acha nirudi kwa kamera.
Nijue kijana wangu arudi hapa.
Bana, hope wameona manzee, hope mafano wameona.
Jana alinyoa akakuja Uganda, nataka kuwakunywa huko.
Acha ujinga, acha ujinga, niko single banangu.
Si unasema nataka kuwakunywa huko vibaya sana.
Unajua venye hizi mawe kubwa zimewekwa hivi haziwezi anguka.
Lakini mimi natafuta matunda. Nasikia kukula kitu yenye iko na ukali fulani.
Guys, leo msishangae kwa nini tuko na furaha. Manze. Unajua ni
Ah, we are so happy. We are very happy indeed.
Like
Eh? Ndio kuna furaha ni Debra, sikia vile kanacheka cheka.
Unajua kitu inanifurahisha.
Ehe.
As much as kumekuwa na so many nini hizi vitu vizuizi mingi, kwanza jana hiyo story ya jana nini nini hiyo ya gari, tumefika na hatukuumia. Like regardless of all those obstacles, tumefika na naona hope za kupata mtoi.
Lakini Tujipange kununua windscreen ya wenyewe. Churchill, wewe utanunua hiyo windscreen. Wewe ndio utanunua hiyo windscreen.
Once tumepata mtoto,
Lakini the most important thing Life ya mtoto bana.
ni mtoto.
Uhai ni kubwa, uhai ni kubwa.
Unajua mtoto si kama nini, Si kama gari. Gari unaweza nunua uhai, hautanunua.
Hiyo inanifurahisha sana yani ina satisfy mimi ni Alafu mimi huyu mtoto wangu haki mimi nakwambia nani Brighton nitaachana na hii mama.
Alafu unajua gari pia ni pesa. Mtoto si pesa.
Iendelee hiyo itakuwa imeisha mimi si ni mtoto nilikuwa nataka. Na ndio naenda
Pesa nikwambia uachane na pesa. Tukipata mtoto ni hivyo.
Ah, pesa
Tumalize nini? Tumalize hii story.
Nini iko huku shimo?
Director, hebu kuja hapa ni penye wanatoa maji. Hapa. Hapa ni maji ya kunywa.
Mvua ikinyesha
Inakuwa inajaa.
Inajaa. Huwa inajaa.
Sasa mtu anaingia hadi huko ndani.
Sasa sasa hauwezi chota hiyo. Sasa hiyo ni yenye imeharibika.
Hii ni ya kuchota kukunywa, si ndio?
Lakini sasa hatuwezi chota hiyo.
So inakujanga inaoshwa.
Huwa inakujanga inaoshwa.
Na inatokeanga wapi? Kutoka huko juu?
Inatokezea huko ndani. Kuna vile inafaa ichimbwe ndio sasa maji yatoke.
Na ni mtu ametengeneza hapa ama iko natural? Yaani ni kitu ilijiumba.
Ni mtu mwenye waliunda alafu akafikia tu hapo. Sasa hiyo mawe ndio iliwazuia kupenya.
Explore the world. Na utajua mambo mengi bana. Na hapa kuna maploti kubwa kubwa. Sijui ni kuja kuishi Uganda. Debra, si hapa hata tuishi hapa tusirudi Kanairo tena.
Tunaweza kwama mjuu mafuta gari. Mafuta gari imeisha. Tunaweza kwama.
Wewe,
Huku unajua nimesikia tu watu wakiongea lugha ingine hata sielewi.
Na hivi ndo wanajenga nyumba.
Yeah, hizo ndio style zao hizo.
This is a style of living.
Tunaweza kwama tuanze maisha huku.
Design huwa kwetu tunapiganga matofali.
Tufanye aje tukianza maisha hapa?
Wah, si atakuja. Hebu angalia vile wanapiga matofali hapo bro.
Leo mama kunileta out. Hata kama ni mtu ya Debra natafuta.
Wallahi unajua kitu kinanishtua mi design ya milango vile wanaweka nyumba. Nyumba zote milango imeangalia side gani? Director. Unaona vile side milango iko? Iko hapa. Tenda utapigwa hata jembe.
Uchunge, uchunge hata kuongelesha ushindwe kujibu.
Utaongeleshwa ushindwe kujibu. Hiyo ni noma. Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine zaidi, tuko Uganda finally. Sikuwa nafikiria kama hii dream ya kutafuta justice for Debra itafikia tufike Uganda. Unajua kuna time fulani nilikuwa nataka ku give up Debra. Unajua hivyo? Lakini nikakuhurumia.
Hata mimi kuna time Give up after umegongwa na hiyo strike. Sijui ni nini hiyo. Nili give up. Niliona nakaa selfie. Nikasema tu ni hesabu.
Unaona watu wanapanda mahindi kaa Kenya sasa.
Eh, lakini mahindi za huku ni fupi fupi.
Alafu tukonde.
Director, unaona hizo mahindi vile ni fupi? Ziko tofauti sana.
Lakini PL, Mungu atakubariki.
Lazima nikushughulikie. God bless me, si ndio?
Atakubariki sana penye
Akuongezee, akuongezee.
Unaongezea, si ndio?
Akuongezee kabisa.
Ma subscribers wafike 1 million.
Wafike na wapite na wazidi kusubscribe.
Na watu waone through your roho safi.
Sikia vile Churchill ananiombea. Churchill mwenye alikuwa ananijibu vibaya, yenyewe Mungu ana transform watu.
Yaani hiyo time alikuwa ananiona
Naweza kakuomba msamaha kama nilikujibu vibaya. Haikuwa kupenda kwangu.
Hiyo time Churchill mpaka unataka kunigonga juu ya food wala.
Haki. Lakini sikupenda kwake, tumekuja kurealize what the problem was. Sikupenda kwake.
Hiyo ilikuwa maradhi.
Kipata mtoto leo, lazima ninunue hata mbuzi full tusherekee. Hiyo unajua ni sherehe yetu.
Tupige sherehe.
Tupige sherehe tu ya mtoto tufurahie.
Yaani, by the way unajua hata jina ya mtoto wangu kweli?
Anaitwa aje? Sasa sijaijua. Acha niulize bwana. Anaitwa je Churchill?
Oh, au mjui hujai muuliza Debbie.
Mimi najua ni mtoto. Sasa unajua Debra anakuanga in ups and downs. Like kila time ni kilio.
UK. Kama ni yote.
Ni UG, hiyo ni UGFM.
Zetu nimezani
K something. UGMFM. Eh, UGMFM. Gari za Uganda mimi mostly naonanga ni UAE. Unaweza fikiria ni United Arab Emirates.
Kwambie huku tukutembea tunatembea.
Guys, kwani hatufiki? Mkisikia PL haonekani tena mtandaoni, jua amemaliziwa Uganda. Lakini tuko na afisa, so tukipotea ni afisa. Afisa, si eti nakusengenya, nimesema ukisikia PL haonekani tena mtandaoni, PL asipoonekana tena mtandaoni, wauliza afisa. Wewe ndio uko na sisi hapa. Nobody else. Director. Si utakati tukifika ndo tuonyeshe vile tuna progress, ndio? So guys, kindly kindly ensure you pray for us. Hey, ile nyumba ni kali. Unaona si zile peke yake zenye ulikuwa unaona. Si unaona hiyo nyumba? Finya focus ilete vizuri. Nyumba ni kali. Na ni ghorofa tena kwa wengine huko. So guys, to update, lazima tujue mambo yatakuwaje. Si ndio bro? Msikia Ria ako na roho chafu. Amerushiwa kitu. So wale watu wanasemanga Ria kuna kiherehere. Hiyo kiherehere ni kama si kupenda kwake. Oh guys, by the way, kuna kitu naenda ku update. Unajua yule mganga mwenye alikuja ile siku alisema Fei atakufa in 3 days. Lakini kufa yake sasa sijui anakufa aje. Unaelewa? Unajua hizo vitu ni supernatural powers zinashtua kidogo. Hebu kuja uambie wewe Debra.
Lakini mimi nasikia ati atakufa baada mimi kama hata kama atakufa acha akufe kama Anafaa akufe kama amenitolea kitu.
Hebu uambie kwanza. Ilikuwa hivi ladies and gentlemen. Akikufa kama uko na pusi itakuwa noma. So guys, the funniest thing nimesikia ni kwamba wameanza kupigana na wanabishana nguvu na yule mganga ambaye alikuwa amekuja ile siku mwenye aliponya Churchill. So huyo mganga usimcheze, ni mtu ako na nguvu fulani hazieleweki.
Sasa wameamua wapigane kwa wao kwa wao, but sisi we believe in God.
Nimesikia anasema atamuua.
Bro, kuna kitu hauelewi. Alisema aliamua kutusaidia na huyu mwanamke kama anatusumbua sana.
Hebu ongea wewe ndo uliongea na yeye last time.
So ndo nasema si ati alisema ati wanapigana kupigana. Alisema aliamua kutusaidia na kama ni kusaidia atatusaidia once and for all. Hivyo ndivyo alinipromise.
Lakini kukufa yenye Fei anaenda kukufa basi.
Hiyo alisema
kama huyu demu ako na hii kitu.
Sasa je, kwanza alisema kuna kitu itafanyika ndio hatuelewi ni gani, lakini kukufa hatuwezi jua kama ni kukufa kukufa, lakini unajua ni watu
Lakini mimi kama saa hii mimi hata bado unaenda kupata madhara. Hata ukiangalia hapa mdomo iko imefura sana.
Pole man.
Ai ai ai.
Iko imefura. Unaona?
Ai ai ai.
Sasa hata imepungua, nilikuwa natembea na mask. Ona saa hii, saa hii
Ilikuwa gani? Ni kitu kwanza, ni kitu ilikuwa na develop hapo.
Mayai ikuwa na develop.
Jesus.
Sasa nikaweka hiyo holy water.
Alisema nguvu zitaisha. Hii nayo inaweza kuwa ni kweli.
Holy water nimekusaidia. So hii kitu
Ikapungua.
Inakaa, hebu inakaa imekauka.
Haki Mungu ni mkuu. Holy water imekusaidia?
Sasa hii Nimejaribu kuweka holy water hapa hivi, hakuna kitu nafaa nasikia uchungu nikiweka. So mimi for what I want ni Faith to undo whatever she did.
Huyu jamaa yeye ameshtuka tu hata haongei. Yaani anakaa mtu amechanganyikiwa.
Juu unaona kama saa hii unaona venye nimefunga hivi nasikia joto hapa ndani. Yaani nataka tu ipate free air na siwezi tembea hivyo.
Watu watashindwa.
Manze, hadi mimi like lakini najua unajua unajua mimi kuna kitu
Nikaa tu kwa nyumba najifungia na nasikia vizuri. Saa hii siwezi tembea hivyo.
Sasa nisimama huko.
Tunachelewesha by the lakini kuna kitu Brighton alinipromise in 3 days kuna kitu itafanyika na ni kitu kubwa.
So
Nitatoka hii kitu.
Wacha tu atoke.
Alisema hiyo saa hii wacha tu tuamini in 3 days kuna kitu itafanyika. Sasa sijui kama ni wewe ndio kutoka hiyo kitu ama ni Faith. Alisema lakini saa hii Faith hata kusumbua tena.
Ah, mimi
Hiyo ndio alinipromise.
but kama ni mimi kutoka hii kitu, mimi mambo ya Faith.
Sikia mandege zinapiga sauti mzuri.
Manze.
Kama ni mimi kutoka hii kitu niko tu sawa, lakini mambo ya Faith yeye akufia mbali penye atakufia.
What I'll do, acha tumalizie hapa.
So so guys manze, acha
Tutaendelea ku update mafans.
But I'm so happy.
tumalizie hapa hivi manze, tujue tu, like unajua tunachelesha.
Acha tukifika huko kwa compound.
Eh, manze ndio tutaendelea kunini bana.
But they keep praying for us, eh?
Yeah.
Mimi hakuna kitu nitawaficha guys, nitarecord kila kitu. Kila kitu venye iko nita update na nitawarekodia.
Wasikuhonge.
Manze, ah, mimi siwezi ongea bro.
Wasikuhonge. Sawa.